Ya usalama barabarani NTSA imetakiwa kukaza kamba na kutekeleza sheria ili kuepuka ajali barabarani. Ukizungumza kwenye ibada ya wafu ya wanafunzi sita waliofariki katika ajali barabarani, viongozi wa kaunti hiyo wamemtaka waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen kuhakikisha kuwa magari ya uchukuzi sharti yawe na vidhibiti mwendo. Aidha, wamewataka madereva kuwa waangalifu na kufuata sheria za barabarani ili kuepuka ajali.
The cabinet secretary in charge of transport. Hii maneno ya kusema ati amefunga magari ya shule kuanza sijui masaa ngapi kufika sijui saa, that is not going to happen. This accident didn't happen at night. It happened around, I don't know, 11, 12 there. So it was not at night. So it's not a question of the time of the day. It's the question of enforcement. It's a question of enforcement.
Magari ziwekwe speed governors. Muweke katika barabara zote CCTV cameras. Kwanza kuna trucks drivers wanaleta shida sana. Tulipoteza watoto wetu hapa chini juu ya truck driver. Sisi hatubembelezi, tunataka hapa Ihedwe iwekwe speed bumps. Pale Lunyerere iwekwe speed bumps. We are not going to allow our people to be perishing day and night. We are not going to mourn day and night. Murkomen, take charge and we will support you. We want to see sanity on our roads.
Our drivers who are on the roads, and may the minister, and we shall be talking to him because we are close to him, in charge of this sector, return road safety on our roads. That if this must happen, then it must really a case that should happen and not courtesy of any carelessness.